Baada ya kukaa kwa muda wa mwaka mmoja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hatimaye imeshuhudiwa kikosi cha maalum ama kikosi mahususi cha kulinda amani katika eneo la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa maana kwa eneo la mashariki ambako kumekuwa na machafuko, sasa kimeamua kuondoka. Na kuondoka huko ni baada ya kwenda Novemba mwaka jana na hatimaye kuondoka Disemba mwaka huu katika eneo la mashariki mwa DRC. Hiki ni kikosi cha kikanda cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hizo ni baadhi ya picha wakati wakiwa wanaondoka kule Goma kurejea katika nchi mbalimbali walikotoka. Hawa wameondoka DRC na hii ni baada ya nchi hiyo chini ya Rais Felix Tshisekedi kutokuwa tayari kuongezea muda wa kuendelea kukaa katika eneo la mashariki mwa DRC, na wakieleza kwamba hawajaona umuhimu wa kuwa na kikosi kama hicho katika eneo la mashariki mwa DRC na kwamba wameshindwa kutekeleza ipasavyo yale waliotarajiwa kuyafanya. Sasa haya ni majeshi ya EAC, lakini inapofikia hatua mmoja wanachama anaonyesha kutokuwa na imani na jeshi kama hili ambalo linatoka katika jumuiya yake, hii ina maana gani kwa jumuiya yenyewe ya Afrika Mashariki EAC? Ni kati ya mambo ambayo tutayajadili katika chekeche hii, ukiwa nami Raymond Nyamwihula, na mgeni wetu katika uchambuzi huu ni Alhaji Abdul Karim Atiki ambaye ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Karibu sana Atiki.
Asante, nashukuru sana, asante sana.
Muda mwingi tumekuwa tunakaa hapa na kujadili hili la eneo la mashariki mwa DRC, na hasa eneo ambalo limekuwa na purukushani nyingi kwa muda mrefu, kuwepo kwa vikundi mbalimbali vya mapigano, lakini hasa wakiangaliwa M23. Uliwahi kudhani kwamba uamuzi huu wa wakuu wa nchi wanachama wa EAC kupeleka kikosi maalum ungeweza kukosolewa ama kuleta taswira kama hii tunayoshuhudia hivi sasa
Kwanza wengi tulikuwa tunaamini kwamba kujiunga kwa nchi ya DRC katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kungeweza kutatua tatizo la mapigano kule mashariki mwa Kongo.
DRC?
Watu wengi tuliamini hivyo.
Nini kiliwapa imani?
Imani kwamba kwa kuwa Kongo haikuwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa hiyo tulikuwa tunahisi kwamba ni kama vile imejitenga kwa namna moja au nyingine, lakini ikiingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, bila shaka wakuu wa nchi watakapokutana wataweza kulijua tatizo ni lipi na kulizingatia tatizo na kulimaliza hilo tatizo, na hasa ukizingatia kwamba kulikuwa na ushawishi wa baadhi ya nchi katika mgogoro huo wa Kongo, kwa sababu Burundi walikuwa na waasi wamekimbilia kwenye msitu wa Kongo. Unajua msitu wa Kongo ni kimbilio. Vikosi vinavyopinga serikali ya Burundi vilienda huko, vikosi vinavyopinga serikali ya Sudan wakati ule pia vilienda huko, na hata vikosi vya Uganda vinavyopinga serikali ya Uganda vilienda huko, kabla hata hiki kikosi cha nani hawa cha kinachoongozwa wanasema na watu wenye Waislamu wenye siasa kali IDF.
ADF.
Kabla hapo wale wana wa mwanzo wale wakina wale ambao wana nasaba pia ya kidini katika kuipinga serikali ya Uganda. Nimesahau jina lake yule hicho kikosi chenyewe, lakini pia walikuwa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba Kongo ilikuwa na vikosi kimbilio na zaidi ule msitu wake.
Kimbilio.
Lakini sio hivyo tu kwamba na kwa sababu kuna ndani ya Kongo kuna vikosi ambavyo vimekwenda ambavyo pia vinaipinga labda serikali ya Rwanda, serikali ya Burundi na serikali ya Uganda. Kwa hawa wangekutana viongozi wangeweza kukaa sasa na kusema sasa sote tuko hapa na sisi ndio viongozi wa nchi na tatizo hili liko hapa, tunalitatua vipi? Kwa hiyo hiyo inaelekea kwamba ingekuwa ni rahisi, lakini imethibitika kabisa kwamba sio rahisi. Pamoja na kwamba vikosi vya Afrika Mashariki vimekwenda havikuweza kutatua tatizo, kama vile vikosi vya MONUSCO ambavyo vya Umoja wa Mataifa ambavyo vimekaa pale takriban miaka 25 na bado havikuweza kutatua huo mgogoro. Mgogoro huu umekuwa ni mgogoro sugu, na inavyoelekea unaweza ukawa kama mgogoro wa Palestina na Israeli.
Kwa sababu kila siku zikienda mgogoro ndio unazidi kukomaa, vikundi vinazidi kuongezeka vyenye silaha.
Pengine
Vikundi vilikuwa 20, sasa hivi vikundi nasikia viko 100.
Unadhani kuna sehemu ambayo wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati wanakaa na kuridhia kwamba huyu mwanachama wetu mpya, hebu tumpelekee kikosi katika kurejesha amani, pengine kuna eneo ambalo hawakuliangalia ipasavyo mpaka tumefikia hapa?
Nadhani hawakufanya utafiti wa kutosha. Jumuiya ya Afrika Mashariki kabla ya kupeleka jeshi la kulinda amani walikuwa wanatakiwa wafanye tathmini ya kutosha kwamba wao wanakwenda kulinda amani ama wanakwenda kupigana vita. Na kwa sababu juhudi za kisiasa za jeshi la kulinda amani linapoingia, ni lazima kuwe na makubaliano ya kisiasa ya kuweza angalau kusitisha mapigano. Kwa hiyo lile jeshi la kulinda amani linakuwa kama polisi wa kawaida katika kuwaangalia raia, kwa sababu inakuwa ile hali ya kiutawala inakuwa kama imekufa. Lakini inaonekana Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alidhani kwamba jeshi la Afrika Mashariki linakwenda kupigana vita na vikundi vyenye silaha kuwanyang'anya silaha. Kwa hiyo nadhani palikuwa na misinterpretation, labda ile dhana ya kuwatafsiri haikuwa sawa sawa kwamba wale wanajeshi wanakwenda kufanya nini.
Lakini wakati huo tunakumbuka Alhaji Atiki kwamba imekuwa ikizungumzwa na hata baadhi ya taarifa zinatoka kwamba inaonekana hiki kinachofanyika na jeshi la EAC ambalo lilikuwa huko, labda hatua zimekuwa ni pengine za taratibu kama ambavyo ilitarajiwa, pengine ingeenda kwa kasi, lakini ilikuwa inaonekana hata baadhi ya maeneo M23 walikuwa wanaripotiwa wanaondoka, na inaonekana wanakabidhiana mpaka na hao wapiganaji wa EAC kwamba sasa tumeondoka, ile eneo litakuwa na amani. Lakini hapa karibuni tumesikia wapiganaji wa M23 wasema yale maeneo ambayo majeshi ya EAC yanaondoka, wao watarudi kuyashikilia tena
Sorry, samahani, kunradhi. Hilo tatizo limekuja kwamba kwanza pia kutokana na logistic, kwamba baada ya wanajeshi wa Afrika Mashariki kukabidhiwa yale maeneo, je, waliweza kuyadhibiti kiusalama? Hilo moja. Lakini pili, kufika pia katika maeneo mengine na ile hali ilivyo ya barabara, hali ya Kongo ikinyesha mvua na hali ya kuweza kuhamisha vifaa na upungufu wa vifaa walivyokuwa navyo, hawakuwa wamejipanga sawa sawa. Hawakuwa wamejipanga sawa sawa, na hilo moja. Lakini lingine, kwa mfano, kuna kikundi wanasema cha wazalendo ambao pia wana silaha wanapambana na hao M23. Na hao wazalendo inakuwa kama vile wazalendo wenyewe wanakuwa sio Watusi, sio Wakongo wenye asili ya Kitusi, ni Wakongo wengine. Kwa hiyo wakati wale wanaonyesha kama vile wanasalimisha, lakini huku wanaendelea kushambuliwa. Na sio jeshi la Kongo. Jeshi la Kongo labda limetii, linafuata ule mkataba wa amani, lakini pia kuna vikundi vingine vya silaha vyenye silaha ambavyo pia vinapambana na hao Watusi au M23 wa Kongo wenye asili ya Kitusi, lakini ambao wanasaidiwa inavyosemekana na nchi ya Rwanda. Kwa hiyo kumekuwa na hali ambayo tulidhani kwamba nguvu za kisiasa kwanza zingechukua nafasi ya kukutanisha makundi yote hayo, kwa sababu makundi ni mengi. Kuna kundi lingine liko upande mpaka wa Uganda, hilo pia la kidini lakini la Kikristo pia, na lina silaha pia. Na kuacha manake pia na wao sasa wamekuwa pia ni katika biashara. Kwa maeneo hayo wanayomiliki yana dhahabu, yana kobalti, yana nini. Kwa hiyo wamekuwa na wao wanapata pesa za kununua silaha na kuiba mali, rasilimali za Kongo. Kwa hiyo unaweza kukuta mgogoro wa pale, yani sio mgogoro ambao unaoweza kutatuliwa kirahisi kwa nguvu za kijeshi, kwa sababu pia kuna mikono ya mataifa ya nje makubwa ambayo yanafaidika na hivyo vifaa ambavyo vinatengenezewa makompyuta, mabetri ya makompyuta na vitu na rasilimali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amejalia nchi ya Kongo na hasa upande wa mashariki.
kirahisi rahisi.
Hivi punde tulikuwa tunaona picha za M23 wakiwa katika baadhi ya vikao walivyokuwa wakivifanya na wanajeshi hawa wa Afrika Mashariki ambao sasa wamelazimika kuondoka. Na wakati Rais Tshisekedi akiwatuhumu wanajeshi kutoka kikosi maalum cha Afrika Mashariki kwamba hawatimizi majukumu yao ipasavyo, na akidai pengine kuna maeneo ambao wanashirikiana na M23, lakini kuna tatizo lilikuwa linaonekana. Mathalan, ambaye alikuwa ni kiongozi wa kwanza wa kikosi hiki cha Afrika Mashariki kutoka Kenya anaitwa Jenerali Jeff Nyagah. Kuna wakati iliripotiwa ilibidi aondoke, na yeye akisema kwamba serikali ya DRC inawahujumu wao kama kikosi cha kikanda cha EAC. Unaona nini hapa kiuchambuzi?
Unafahamu wao wa viongozi wa serikali ya DRC walifikiri kwamba wale askari wa Afrika Mashariki wakija wanakuja kupigana. Na askari wa Afrika Mashariki walivyoingia walikuwa na masuala pia ya kuangalia kuepusha mapigano na kuangalia kama wanaweza kuwasiliana, na kweli walikuwa wanawasiliana na wale wapiganaji wa M23, na kwa sababu wale wapiganaji wa M23 walikuwa wanawaona wale sio maadui, wanaona hawa ni watu ambao wamekuja kuleta amani, labda na sisi pia na jamii yao ambayo wanasema wanaihami iweze kukaa katika amani.
Pigana
Kwa hiyo sasa dhana hapo ya viongozi wa DRC ilikuwa kwamba wale waje wapigane. Sasa ikiwa nyinyi jeshi la DRC mmeshindwa kumaliza hilo tatizo, wageni watakuja vipi kumaliza hilo tatizo? Wageni hawezi kumaliza hilo tatizo.
Kwa wenyeji kwanza.
Wenyeji kwanza. Wageni wanachoweza kuja pale ni kama kusimamia, wewe ukae huko usimshambulie yule, na wewe ukae huko usimshambulie yule, na sisi tutakaa hapa katikati, buffer zone, kuhakikisha raia wanafanya shughuli zao, wanafanya biashara zao, wakati mazungumzo yanaendelea. Lakini kwa kusema kwamba utaweza kumaliza tatizo la kisiasa la watu kwa njia za kijeshi, Marekani wangeweza kulimaliza Vietnam, hawakuweza. Hata hivi karibuni hawakuweza kumaliza hapo Afghanistan, wameondoka na Taliban wamerudi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wakati mwingine kusema kwamba nguvu za kijeshi zinaweza zikamaliza, haziwezi kumaliza. Na kama nguvu za kijeshi zingekuwa zinaweza kumaliza tatizo, wangemaliza Palestina na Israeli, kwa sababu Israeli ina nguvu za kijeshi kuliko mataifa yote ya Kiarabu. Lakini inashindwa kwa sababu mambo ya kisiasa yanatakiwa kwanza yawekwe kwenye meza ya kisiasa.
Sawa sawa. Katika hilo la kuleta majeshi ya kigeni, tutakaporejea hivi punde tutaangalia pia uamuzi wa SADC, na yenyewe inatarajiwa kwamba pengine unaweza kuwa mbadala wa majeshi haya ya Afrika Mashariki. Huyo ni Alhaji Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Tukiangalia kinachoendelea kujiri kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye ni miongoni mwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, lakini sasa ameamua kutokubali kuongeza muda kwa kikosi maalum ama kikosi cha kikanda cha EAC kuendelea kusalia kule mashariki mwa DRC kwa ajili ya kulinda amani. Hii tafsiri yake ni nini? Tutarejea katika sehemu ya pili ya mjadala huu. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Naam, asante na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaye Alhaji Abdulkarim Atiki ambaye ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Tukiangalia DRC na kinachoendelea wakati huu ambapo wanakaribia kuelekea katika uchaguzi, lakini wanaona kuna baadhi ya mambo ambayo hawakubaliani nayo, mathalan la kuwepo kwa kikosi cha kikanda cha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambacho kimemaliza muda wake na wamesema hawahitaji kuendelea kuwa nacho, warejee walipotoka na wataendelea na utaratibu mwingine wa kutafuta namna ya kulinda amani. Sasa wakati tunazungumza haya, kuna wanajeshi wa Kitanzania ambao pia wapo nchini DRC katika eneo la Beni. Utashuhudia hapa katika picha za hivi karibuni, hawa ni walinda amani wa Tanzania ambao wako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC chini ya mwavuli wa MONUSCO, na hivi karibuni tumeshuhudia wakiwa wanatunukiwa nishani ambazo ni za Umoja wa Mataifa UN, na hatua hiyo ikitambua namna ambavyo inaonekana katika swala zima la ulinzi wa amani wamefanya vyema. Haya si maneno yangu, ni maneno ambayo yalitolewa na kamanda mkuu wa MONUSCO Luteni Jenerali Otavio Miranda Filho ambaye alisema kazi zinazofanywa na wanajeshi hawa wa Tanzania katika vikosi hivi maalum ni kazi ambayo ni ya kutukuka ama ya kutunukiwa, na kama ambavyo walipewa nishani hizo na wakiwa wamepewa wakiwa wanafanya kazi ya kulinda amani huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na baadhi yao ni hao ukiona wanaveshwa hizo nishani. Wametunukiwa nishani hizo ikiwa ni kuthamini mchango wao wa kuhakikisha amani ya kudumu na usalama vinapatikana mashariki mwa DRC. Tanzania nayo ilishiriki kushuhudia tukio hili, na ujumbe wa Tanzania uliongozwa na Meja Jenerali Marco Gaguti ambaye yeye ni mkuu wa utumishi wa Jeshi la Wananchi la Tanzania, na akiwa amemwakilisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda, na akazungumza kuhusiana na dhana ambayo wanaona wao wanapaswa kuendelea kuisimamia katika kipindi hiki ambacho DRC inahitaji amani zaidi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hebu tumsikilize Meja Jenerali Marco Gaguti na wanajeshi wengine wa Tanzania waliopata nishani hizo.
Ni siku ya furaha, ni siku ya heshima, ni siku ambayo inatambua mchango wa Tanzania katika ulinzi wa amani katika nchi ya DRC. Na kama Watanzania tunajivunia sana utendaji kazi wa maafisa na askari, makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwetu sisi watambue kwamba Tanzania, kwa maana ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, liko DRC kushirikiana na vikosi vingine chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na MONUSCO kuhakikisha kwamba amani na usalama vinatamalaki nchini DRC na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 20 Desemba mwaka huu.
Ninajisikia furaha sana kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa nchini DRC, kwani imeonyesha kuwa tunathaminiwa na tunakubalika katika kazi tunazozifanya za ulinzi wa amani. Nimetumikia chini ya FIB MONUSCO na nimewakilisha wanawake wote wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Vile vile nimewakilisha wanawake wengine duniani kote kuwa na sisi tuna uwezo wa kufanya kazi hizi kama wanavyofanya wanaume.
Na nishani waliotunukiwa ni ishara ya Umoja wa Mataifa kuonyesha kukubali kazi kubwa inayofanywa na walinzi wa amani kutoka nchini Tanzania ambao wamekuja hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo kwa ajili ya jukumu la ulinzi wa amani.
Huyo ni Luteni Kanali John Kalabaka, kamanda wa kikosi cha 10 cha Tanzania ama Tanzbat. Alhaji, umewasikia na namna ambavyo wanatambuliwa hawa wenzetu wa Tanzania wakiwa ni sehemu ya walinda amani waliopo kule nchini DRC. Hawa inaonekana wao wanaonekana kinachofanyika kama kinatambulika tofauti na wale wengine ambao walipelekwa na jumuiya.
Unajua hawa wanajeshi wa Tanzania kuna wakati M23 walikuwa wanakaribia Goma na walikuwa wanatishia kuichukua Goma, na vikosi vya Tanzania vikafanya kama vile ambavyo Wakongomani wanapenda, vikapigana na tulipoteza askari, tukapigana kwa nguvu, tukawasogeza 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 mpaka wakarudi mpaka Rwanda, na baadaye kidogo ikaleta hali ya sintofahamu kati ya Rwanda na Tanzania, lakini kwa sababu walikuwa wanatekeleza kazi za Umoja Mataifa na vikosi vya Tanzania vinapendwa Kongo na vinakubalika Kongo, na hata katika hivyo vikosi vya jumuiya ya SADC ambavyo Rais Tshisekedi anavitaka, Tanzania nadhani ndio itakuwa labda bila shaka ndio kiongozi katika, na wameshakuwa ni watu ambao lugha pia, unajua Kiswahili kinazungumzwa, japokuwa Kiswahili chao kidogo kina lahaja ya Kikongomani, lakini wanaelewana. Kwa hiyo Kiswahili kinazungumza na wanaeleweka na wanafanya kazi yao vizuri, wanastahili sifa kwa kweli, wanastahili sifa kubwa na wana uzoefu mkubwa. Jeshi la Tanzania kwa kulinda amani lina uzoefu mkubwa kwa sababu wameshaenda Lebanoni, nchi nyingi wameenda, Liberia, wapi kote wameshaenda. Kwa hiyo jeshi la Tanzania lina uzoefu mkubwa sana katika mambo ya kulinda amani na medani ya kivita, hata pale inapotaka kutumiwa nguvu. Na bila shaka wa SADC wanaweza sasa kutuliza hiyo morali ya serikali ya Kongo ya kutaka kwamba pale ionekane kabisa udhibiti wa majeshi ya kulinda amani yapo.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikugusie kwa sababu pia mwanzoni wakati tunaenda mapumziko nilikitaja kwa ufupi na umekizungumza katika majibu yako haya. Kwa nini sasa ionekane kanda hii ya SADC inaweza kuwa ni mbadala muhimu wa kikosi hiki ambacho kilikuwepo cha Afrika Mashariki? Kwa sababu nao ni wageni kama ambavyo ulisema majeshi ya kigeni hayawezi kuleta msaada.
Wamepoteza fursa East African Community, kwa sababu mwanzo nilikwambia awali kwamba wakati Kongo ya kidemokrasi ilipoingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa ni wakati sahihi kabisa kwa viongozi wale wenyewe kukaa Kwa sababu tatizo sasa hili lilishakuwa ndani ya jumuiya yetu, tuangalie tunalitatua vipi.
ya jumuiya
Lakini ikawa imeshindikana. Kwa sababu iliyoshindikana, labda kuna sababu nyingi, lakini naweza nikasema moja au mbili. Sababu ya kwanza kwamba hawakuwa na subira ya kuhakikisha kwamba tatizo la vikosi kwa mfano vya ADF linaweza likamalizwa ndani ya muda. Hawakukuwa na subira kwa Uganda. Uganda walikuwa wanaona wanakerwa wale, wanaweza kumaliza. Lakini lengine, nchi ya Rwanda hawakuweza kuwa na subira kuangalia Watusi wenye asili ya Kikongo kwamba wanaweza kupata usalama, na hasa kwa kuhakikisha wale FDLR wale ambao walikuwa walipinduliwa wakati wa Habyarimana waliokimbilia kule wa Rwanda wenye asili ya Kihutu ambao walipokewa kule wakati ule na Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo ilikuwa kwamba ile tatizo labda lingepatiwa dawa, lakini inaonekana kwamba ile tatizo Rwanda wameshindwa kulipatia kuona kana kwamba hawa watu wataendelea kutushambulia sisi, na ili wasiendelee kutushambulia sisi Rwanda kutokea kule Kongo walipo, basi M23 itaweza kuwadhibiti kule ili sisi huku tukae na amani. Hilo. Lakini lingine pia rasilimali zilizokuwepo kule.
kama ambavyo ulizungumza awali.
Rasilimali zile Uganda wanafaidika na Rwanda wanafaidika. Na unajua Kongo ni nchi kubwa. Kongo yenyewe ukubwa wake ulivyo, ukichukua kabla haijajiunga na Afrika Mashariki, ukiitoa nchi zote hizo, Sudani Kusini, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, zote bado haijaifikia Kongo. Kongo ina square mita za mraba kilomita sijui milioni 2 na kwa hiyo hata ukizichanganya nchi zote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, bado lile Kongo linaimeza yote na bado kuna kuwa na salia inabakia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda pia na ukubwa wa ile nchi ya Kongo, na kwa sababu ya ule msitu na mto wa Kongo mpana sana, na umesikia wakati mwingine zinatokezea ajali. Kwa hiyo imekuwa logistic, yani ile mipango ya kuweza kudhibiti sehemu zote na kukawa na usala, serikali ikaweza kudhibiti sehemu zote inakuwa ni ngumu. Lakini kwa majeshi ya SADC, na unakumbuka majeshi ya SADC yalikuwepo, kulikuwa na vita pale inaitwa vita kuu ya Afrika. Takriban nchi 9 zilipigana pale, Zimbabwe, Namibia, Angola. Majeshi yalikuwepo pale katika ule mgogoro ambao ilikuwa inasemekana kwamba majeshi hayo ya Banyamulenge yanataka kuchukua power Kinshasa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni tatizo ambalo linahitaji vyote viwili, linahitaji wanasema wazungu stick and carrot, fimbo na karoti. Karoti utakula sawa, au uli karoti fimbo, ndio inavyotakiwa.
Sasa tuhitimishe kwa kuangalia pengine nini ambacho kinapaswa kufanyika wakati huu, kwa sababu pamoja na hizi hatua zinazochukuliwa, wapo wengine ambao wanaona huenda Rais Felix Tshisekedi anafanya maamuzi haya ya kupanga, kutoa, weka huyu weka huyu, kwa sababu inaweza kuwa pia ni turufu yake muhimu kisiasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu
Ni kweli, kwa sababu yeye aliahidi kwamba ndani ya muda mfupi atafanya mashariki kuwe na amani.
na amani.
Na alifanya jitihada, alienda kuonana na Kagame. Tulifurahi wote tukaona kwamba sasa kama marais wanakutana, ambao tulikuwa tunadhani Rwanda na demokrasia, nchi ya demokrasia ya Kongo hawaelewani, lakini marais wanaanza kukutana na kuanza kuzungumza, tukadhani kwamba kungeweza kuleta suluhu na kwa kweli kama Uganda na Rwanda na Kongo wenyewe wakitaka amani iwepo pale, amani inakuwepo. Wakitaka amani kweli iwepo, wakidhamiria amani kweli iwepo, na wakubali kupoteza kitu fulani, kwa sababu kama kwa mfano mauaji ya kimbari Rwanda bado wanasema wanawataka wale, lakini lazima labda wakati mwingine kwa sababu ni ya kisiasa wakubali kwamba wahamishwe, wapelekwe ukakae uhamishoni. Mbona watu wameondoka, Wasomali wengi wako Marekani, wako wapi? Wahamishwe ili amani pale irudi. Kwa hiyo suala hili na hasa Umoja wa Mataifa pia inatakiwa ilitizame, kwa sababu huu mgogoro tukifanya mchezo unaweza ukapanuka. Unaweza ukapanuka ukaathiri, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari huko Rwanda, huko Burundi, huko Uganda na huko Kongo kwenyewe. Sasa hizo nchi nne
Maana yake ni kwamba athari zake zitakuja kuivuruga EAC,
inaweza kuivuruga. Inaweza kuivuruga. Inaweza kuivuruga, inaweza katishia amani.
kwa hiyo hatua muhimu zichukuliwe.
Hatua muhimu zichukuliwe, na hivi anavyopigana Rais Tshisekedi, na bila shaka SADC wanaweza kubadilisha hali pale. Jeshi la SADC linaweza likathibiti, kwa sababu hivyo vikundi vyenyewe ni vikundi tu vya, unaweza kusema vya kihunihuni tu. Kwa hiyo vinaweza vikidhibiti, na wanajeshi hasa wakienda kwa kazi yao ya kijeshi wanaweza kudhibiti wakamaliza hilo tatizo na watu wakakaa kwa amani.
Asante sana Alhaji Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Pengine kinachosubiriwa kuona ni kwa namna gani ambavyo kikosi kitakachopelekwa na SADC kinaweza kuwa suluhisho. Bado haijabainishwa ni lini kitaenda, lakini tayari viongozi wa SADC wenyewe wameshakubaliana kwamba wapeleke na wenyewe kikosi ambacho ndicho kinachotazamiwa kwa mbadala wa kile kilichokuwepo cha EAC kwa maana Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho sasa kimeshaondoka baada ya DRC kutokubali kuongezea muda. Mimi ni Raymond Nyamwihula, endelea kufuatia vipindi mbalimbali vya Chekeche tukifanya uchambuzi wa haya yanayoendelea kutokea. Tukutane wakati mwingine.